Shalom, shalom ndugu wasikilizaji na watazamaji wa channel yako pendwa ya Ndugu Mophat na Holiness TV kokote mliko. Leo ni siku muhimu sana tena tumekuja mbele yenu kuja kujibu baadhi ya hoja ambazo zilijitokeza katika somo lililopita ambalo lilikuwa linahusiana na jinsi ambavyo Pastor Kevin ametoa mtazamo wake juu ya kile kinachoendelea dhidi ya mchungaji Magembe na kanisa la TAG kwa ujumla na kanisa la Kristo nchini. Kichwa cha habari kilikuwa kinasema kama sikosei, na ndugu msikilizaji na mtazamaji, kama utakuwa unakumbuka, mchungaji Magembe amefanya vizuri kusaidia TAG kama kanisa kubwa ili lisiangamie au ili wasipoteane au ili waache ubinafsi. Hoja ya somo hili zilikuwa kuna hoja kadhaa ambazo Pastor Kevin alizisema, lakini katika somo hili pia yameibuka maswali kadhaa na imeibuka mitazamo kadhaa. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Charles Kuyoke 4400 kutoka katika mtandao wa kijamii wa YouTube. Yeye alikuwa na maoni yake akasema, nikuongezee kidogo, na kanisa likishakuwa taasisi linaanza kutafuta kutambuliwa na serikali kwamba wapo, na ikiwezekana washirikishwe katika makongamano ya serikali au sherehe, huku wakidai kuombea serikali badala ya kuombea watu waokoke. Hata wasiopoalikwa watajihuzurisha.
Mm.
Watu wamjue Mungu, kwa maana ya sisi kama channel tukamjibu hakika. Sauti Kuu akasema upo sawa kabisa. Kuna mtu anaitwa Emmanuel Loikaza 6117 akasema Mungu alisaidie kanisa lake, maana hayo ni kweli.
Mm. Mm.
Mwisho kabisa sisi kama watu wamjue Mungu au ndugu Mophat tukasema tuombeane kwa bidii kama kanisa.
Amen.
Sasa Pastor, tuanze na mtazamo wa kwanza wa huyu ndugu Chazi Kuyeko pamoja na hao wapendwa wengine ambao wamekuja kucomment.
Ndio. Ndio.
Nini mtazamo wako katika hili na unaongezea nini kwenye hoja yake hapa?
Ndugu amesema vizuri, amesema kwamba kanisa linapofika kwenye hatua hiyo, ni kweli linakuwa na tabia ya kujipendekeza kwenye serikali.
Ndio.
Sio uongo, lina tabia hiyo, na kimsingi sisi hatupaswi kujipendekeza kwenye serikali kama kanisa, ila serikali inapaswa ijipendekeze kwetu. Sisi ndio wenye lulu, sisi ndio wenye kitu, sisi ndio wenye thamani.
Ndio.
Kwa wao watapaswa kujipendekeza kwetu.
Ndio. Ndio.
Moja ya jina Yesu Kristo alilotuita, ametuita sisi ni nuru ya ulimwengu.
Ndio.
Katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 14, Yesu amelisema hilo kwamba sisi ni nuru ya ulimwengu. Tabia mojawapo ya nuru, nuru ina tabia ya kuvuta wadudu. Utaona kwa mfano mvua zikinyesha alafu baadaye wakatokea kumbikumbi, utaona taa zikiwashwa, utaona kumbikumbi wanavutwa na ile nuru. Sisi ndio nuru yenyewe ambayo tunapaswa kuvuta kila mtu.
Ndio.
Sasa tunavutaje? Hapa ndipo mahali pa kuzingatia, na hapa ndipo tunaweza kujipima kwamba kanisa fulani ni nuru au sio nuru.
Ndio. Ndio.
Watu walioko hapo ni nuru au sio nuru.
Au si nuru?
Nuru Yesu mwenyewe alitufafanulia katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka mstari wa 16.
Ndio. Ndio.
Akataka kutufundisha nuru hiyo inakuwaje kuwaje, inaonekanaje. Maana nuru wadudu wanaiona alafu wanaifuata, inawavuta.
Ndio. Ndio.
Maana yake nuru huwa haiwafuati wadudu, ila wadudu wanaifuata nuru.
Ndio. Okay.
Katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 mpaka 16 anasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Anamaanisha nini? Sisi tunafananishwa na mji au nyumba inayokaa juu ya mlima.
Ndio.
Mji hauwezi kujificha, hauwezi, lazima utaonekana kutoka mbali.
Ni kweli.
Hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, kwa lugha rahisi ya lugha ambayo tunaweza kuielewa leo. Watu hawezi kuwasha taa wakaweka chini ya stuli, chini ya meza, chini ya kitanda.
Ndio.
Hawezi kuifunika kwa lugha rahisi. Hawezi kuwasha taa wakaifunika, bali juu ya kiango, yani juu ya stuli, nao yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Ndio.
Vivyo hivyo nuru yenu, mstari wa kuzingatia, vivyo hivyo Nuru yenu na iangaze mbele ya watu. Ehe, nuru hiyo ni nini sasa? Wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Okay. Kumbe nuru inaonekana. Inaonekanaje? Ni kwa namna ya matendo, ni kwa namna ya maisha yetu, namna ya lugha zetu, kuvaa kwetu.
Okay. Ndio. Ndio.
Sasa kanisa ambalo ni nuru, maisha yake yanaifanya serikali ivutwe kwenye kanisa hilo.
Ndio. Ndio.
Lakini kama sio nuru, ni giza. Kawaida giza na giza hufanana. Giza litafanana na giza lenzake, lakini nuru huwa inafukuza giza, inavuta wadudu.
Ndio.
Sasa Yesu Paulo mtume kwa Roho Mtakatifu aliendelea kusema katika Waefeso sura ya 4, anaeleza jinsi ambavyo mtakatifu, jinsi ambavyo Mkristo anavyopaswa kuwa. Waefeso sura ya 5 mstari kwanza wa 8, kabla ya mstari mingine. Waefeso sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 9, mpaka mstari wa 10 unaweza ukasema vizuri. Waefeso 5 mstari wa 8, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana.
Ndio.
Yaani mmekuwa nuru kupitia Bwana, kutokana na Bwana.
Ndio.
Enendeni kama watoto wa nuru.
Ndio.
Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli, mkihakiki ni nini impendezayo Bwana.
Ndio.
Bado narudia ile ile, ni matendo, matunda, matunda. Waefeso hiyo 4 mstari wa 25 utaona lugha zote zinazotajwa hapo ni za maisha ya nje, kwamba ndio inapima nuru.
Okay.
Waefeso 4 mstari wa 25, basi uvueni uongo. Nuru hawezi kusema uongo. Ukiona ulimi unaanza kusema uongo, kuna tatizo.
Kabisa.
Aha, basi uvueni uongo mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Muwe na hasira ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Ndio.
Wala msimpe ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia muhitaji. Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Kwa hiyo sisi kama nuru, kama kanisa kweli ni nuru, litakuwa na nguvu ya kuvuta serikali.
Ndio.
Ila kama sio nuru, litajipendekeza. Huyu amesema kitu cha kweli, litajipendekeza.
Na tunaona kwa zama hizi baadhi ya madhehebu yamekuwa yakifanya bidii sana pendekeza kwa serikali, kitu ambacho ni aibu, ni dhalili, ni dhalili, ni dhalili.
Ndio kujipendekeza kwenye serikali. Yeah, that's true. Ni aibu, si sahihi. Ni sio sahihi kabisa. Kabisa, sio sahihi.
Na kama wakati tunakuwa tulikuwa tunaona kanisa linakuwa msaada kwa serikali sana, kwa maana serikali ilikuwa ikiona kanisa ni sehemu yake ya kukimbilia, lakini sasa kanisa linakimbilia serikalini.
Ndio. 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 Unaona shida hiyo? Kitu cha ajabu mpaka sasa serikali yenyewe imesha wajua hao watu, haina uhakika hata nao, kusema ukweli.
Ni kweli, ni kweli,
Haina hata uhakika nao. Kwa sababu wamewashuhudia watu waongo, wamewashuhudia watu ni wazinzi, maaskofu wazinzi, tena wengine maaskofu wakuu kabisa, wengine ni wazito sana, wazinzi kabisa.
ndio.
Na serikali inajua, wanajua ni wapokea rushwa, watoa rushwa. Mtu mmoja kiongozi mkubwa sana ananiambia jinsi alivyofanya prosesi zake za kufanya usajili. Sema nimetoa tu hela kule, wamenisaidia saidi. Manake ametoa rushwa.
Ndio.
Mtu aliyetoa rushwa kupata usajili wa kanisa, manake kanisa lote limepatikana kwa mfumo wa kirushwa.
Pastor, umeongea kitu kikubwa sana ambacho nafikiri tukumbuke, na ndugu watazamaji mtukumbushe pia kwenye comment, siku tuje tuzungumze hii mada ya kutoa rushwa kwa Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Unajua hapa umetamka rushwa, lakini kwa maisha ya Kitanzania kuna maeneo rushwa inaonekana kama ni kitu cha kawaida kabisa, kama ni maisha kabisa, kama sasa mbona wenzetu tunafanya hivi, kwa nini wewe ufanyi?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Mbona kawafu wewe kama mshamba tu, mbona vitu vya kawaida.
Ndio.
Sasa wewe mtu anasema sasa wewe ulitarajia uhudumiwe muda wote, wewe umekaa hapo utajua uhudumiwe kivo. Lazima jiongeze, penyeza penyeza rupia. Yani imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Mpaka Wakristo tuna wakati fulani tunakumbwa na mkumbo huo. Kwa sababu kuna ofisi imekuwa kama ni kawaida, wao lazima wapewe kitu ili wafanye kitu.
Ndio.
Ili hali haipaswi kuwa hivyo.
Kibiblia kupokea rushwa, kila ambaye anapokea rushwa anajiwekea nafasi ya kwenda motoni moja kwa moja, kwa sababu Biblia inasema katika Kutoka sura 23 mstari wa 8,
Ndio.
Biblia inaeleza wazi kwamba ni agizo la Mungu, hatupaswi kutoa. Na mimi nina kanisa la Mungu leo ukiwaeleza haya mambo inaonekana kana kwamba we ni mshamba mshamba, kana we ni mshamba, utachelewa sana.
Na ndivyo ilivyo. Na ndivyo ilivyo. Yaani ushamba tunashikwa sana ushamba.
Yes, unaambiwa utachelewa sana. Wenzako tunasonga mbele, tuna mafanikio.
Of course mifumo inatuchelewesha sana pia rushwa.
Yeah. Kutoka sura 23 kwa mfano, mstari wa 6 mpaka mstari wa 8 inasema, usipotoe hukumu ya mtu maskini katika neno lake, jitenge mbali na neno, jitenge mbali na neno uongo, wala wasio hatia wenye haki usiwaue, kwa kuwa mimi sitamhesabia haki ya aliye mwovu. Nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hawaonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Kwa Mungu ameshazungumza kwamba hatupaswi kwa namna yoyote kutoa rushwa, na msingi ni huo. Kama upaswi kutoa rushwa, maana yake upaswi kupokea rushwa.
Ndio. Ndio.
Neno limenyoka, halina kushoto wala kulia.
Ndio.
Ndio.
Pastor, hii nafikiri ilikuwa ni comment ya Charles Kuyeko 4400.
Ndio.
Imetupeleka mbali sana.
Amen.
Na tunagundua kadri tunavyojifunza kwamba tuna mambo mengi ya kujadili.
Ndio.
Nafikiri la rushwa tutakuja kuliongea lenyewe, maana lina mambo mengi sana.
Amen.
Tukisema tuende ndani hapa hatutoweza kumaliza.
Mm.
Kuna huyu Sauti Kuu akasema upo sawa kabisa, kwa maana akawa na support hoja ya Bwana Charles Kuyeko.
Mm.
Lakini akaja Emmanuel Loikiza 6117 akasema Mungu alisaidie kanisa lake, maana hayo ni kweli.
Mm. Ndio. Ndivyo ilivyo.
Kwa leo hao wote walikuwa na mtazamo wa kwamba kanisa likibadilika kuwa taasisi inakuwa changamoto.
Mm.
Tunaenda kwenye comment nyingine.
Ndio.
Kuna huyu ndugu anaitwa Sauti Kuu alikuja pia tena kuuliza yeye, akauliza Magembe ni askofu?
Ndio. Mm. Mm.
Inaonekana na sisi kama sisi tukamjibu kwamba neno askofu alitaja mwandishi kimakosa.
Ndio.
Na inaonekana kuna sehemu niliuliza kama askofu.
Okay.
Nafikiri ndugu yetu akawa ameiona, lakini wako watu wakamjibu hapa chini wengine. Kuna huyu anaitwa Telesfori Mula 4945, watu wamjue Mungu, nisaidie namba ya Pastor Kevin.
Mm. Mm.
Okay, huyu aliomba namba yako. Nafikiri ni fursa hii sasa uhitaji namba ya simu wakati na mimi namwandikia hapa, itaje.
Amen. 0653 91 37 35 au 0759 56 39 29. Tarudia tena 0653 91 37 35, na nambari ya pili ni Vodacom 0759 56 39 29 mwishoni.
Ndio. Ndio. Ni 56 sio 59.
0759 56 39 29.
Okay. Sawa sawa. Basi huyo aliulizia namba ya simu, nafikiri namba ya simu ni hiyo umemtajia na sisi tumempatia hapo.
Mm.
Lakini pia yuko mwingine akasema Mchungaji Magembe, huyu anaitwa Christina Kembe.
Ndio.
Alisema Mchungaji Magembe alikataa vyeo vyote na kujiuzuru vyeo vyote vya kitaifa ili amtumikie Mungu.
Ndio. Mm. Mm. Yes, he is very correct. Huyo yuko vizuri.
Huyu ni Christina huyu Kembe.
Mm. Yuko vizuri kabisa.
Sauti Kuu akamjibu Christina Kembe, sio cheo cha uaskofu lakini.
Mm.
Christina Kembe akajibu, baba yangu wala hana shida na vyeo. Inaonekana ni mtoto wa kiroho.
Aha, Christina, yes. Christina, Mungu akubariki kwa kuwa na baba mzuri, Mchungaji Magembe.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Simama naye, sapoti kazi pamoja naye. Cha maana kuliko vyote baada ya kuokoka sio mali, sio vyeo.
Ndio.
Vyeo havina maana iwayo yote, havitupikishi popote. Chenye maana kuliko vyote ni mbingu. Angalia kwa gharama yote usiikose mbingu. Mungu akubariki.
Amina.
Mm.
Hayo ilikuwa ni sehemu ya comment kutoka kwa Sauti Kuu, na hao ni watu ambao walimuunga mkono kwenye comment yake.
Ndio.
Yuko mtu mwingine anaitwa Dastan Kalinga 442.
Ndio. Ndio.
Huyu alikuja na comment kama ifuatayo.
Ndio.
Akasema, pole, Hapo na wewe ulitaka kuchochola.
Mhm.
Kumtegemea mtu kuliko Mungu aliyekutuma kwenye huduma atakusaidia kupata eneo.
Mm. Mm.
Sisi kama watu wa Mjue Mungu tukamjibu, kweli nilikuwa darasani, lakini sasa nimejifunza.
Mm. Ndio, ndio.
Yeremia 17:5.
Yes, amtegemea.
Sasa kama unayo comment nyingine ya kuongezea, ndio.
Ndio. Kuna mambo mawili. Ni kweli si sahihi kumtegemea mtu, sio sahihi kabisa.
Kabisa, kabisa.
Lakini hatuna budi kufahamu kwamba Mungu unayemtegemea huwa adondoshi pesa mahali kokote. Mungu unayemtegemea hutumia watu kuleta pesa, hutumia watu kuleta majibu ya kile ambacho unakitafuta. Katika maandiko yote, katika Biblia yote, ukichunguza kwa makini utagundua mtu yeyote aliyetumwa na Mungu popote, Mungu alitumia watu wengine kufanikisha mission yake, kufanikisha wito wake.
Ndio. Ndio.
Musa ambaye alikuwa na upako wa namna ya ajabu sana, ambaye hajatokea nabii kama Musa, aliweza kuigawanya bahari ya Shamu.
Ndio.
Yeye ndio wa kwanza kugawanya bahari, sio mto Jordan kama alivyofanya Elia na Elisha.
Ndio.
Yeye aligawanya bahari, ndio wa kwanza na hajawahi kutokea mwingine tangu mbingu na nchi ipate kuwako.
Ndio. Ndio.
Lakini Musa huyu aliyepewa miujiza ya ajabu, huyu hakuweza kufanya kazi mwenyewe, haikuwezekana.
Ndio.
Ililazimika awe na Haruni amsaidie kazi, ililazimika awe na Miriam, ililazimika awe na wazee 70, ililazimika vile vile awe na kundi kubwa tu la kuweza kumsaidia.
Kabisa, ni kweli. Ndio.
Kwa utaona pamoja na kwamba Musa alikuwa ameitwa, alilazimika kuwa na watu, Mungu kumletea watu na Musa awatumie hao.
Kabisa.
Hilo moja. Yesu Kristo alikuwa na upako wote. Haikuweze, pamoja na Yesu ana upako wote, huduma yake isingewezekana bila kuwepo na mtu aliyemtangulia kumpigia debe, kumtengenezea njia, anaitwa Yohana Mbatizaji.
Ndio. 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 Ndio.
Sio hilo tu, kulikuwako na mtu anaitwa Paulo mtume.
Ndio.
Paulo pamoja na upako wote na viwango vyote na uweza wote, haikuwezekana kufanya kazi wala kukubalika.
Ndio.
Mitume wote walimkimbia Paulo, lakini aliwezekanaje kukubalika? Mungu alimtumia mtu mmoja anaitwa Barnaba, akamwambia jamani, msimkimbie, huyu ni mtu wa Mungu, nimemwona mahali fulani anahubiri.
Ndio.
Basi kutumia mtu huyu, maana yake Paulo akakubalika.
Ndio.
Nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba hatupaswi kuwategemea watu, ila tunapaswa kuwatumia watu.
Kabisa.
Na mimi definitely lengo langu kwenda pale, kwa sababu nilipoitwa sikumjua yeye, nimefanya kazi mpaka hapa nilipofikia, lakini nilipokuwa nimefikia, Mungu akatengeneza mazingira nikajifahamiana naye, nimemsaidia kazi kwa muda mrefu, na kwa muda wote huo Mungu ameweza kunisaidia, kumsaidia kazi, kumsaidia katika utumishi, lakini amefanya mabaya aliyonifanyia, lakini mimi nimemsamehe.
Kabisa. Ndio.
Mungu atajua kitu atakachofanya, kwa sababu alijua kabisa kanisa lake haliruhusu inaonekana kanisa hilo la TAG haliruhusu mchungaji wa kanisa jingine kuchangiwa ndani ya kanisa hilo.
Ndio.
Pointi ni kwamba kwa nini alikuwa anajua na akaniruhusu niingie kanisani kwake kwa mapatano kwamba angeweza kufanya hilo wakati anajua halikubali. Maana yeye ndio mwenye dhambi, yeye ndio muovu, yeye ndio ana tatizo. Yote katika yote nimemsamehe, nikajua watu wawili hawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana. Kwa mimi nimemwacha na Mungu atadili naye mwenyewe.
Kabisa. Kabisa. Huyo alikuwa Danstan Kalinga. Nafikiri bwana Danstan Kalinga 442, umesikia majibu kutoka kwa Pastor Kevin. Ukiwa unahitaji maswali, una maswali zaidi unaweza uka comment hapo chini. Wakati mwingine tukiziona hizo comment pia tutazipitia.
Amen.
Bila kupoteza muda twende kwa ndugu mmoja. Ndugu watazamaji, leo tutasoma comment zote hapa.
Mm.
Hatuacha hata moja.
Mm.
Twende tukasikilize comment ya ndugu mmoja anaitwa Mark Fason Moshi 4629.
Mm. Mm.
Yeye alicomment ifuatavyo.
Mm.
Alisema, niliwahi kusoma kitabu kimoja cha mwalimu mbobezi wa neno la Mungu Reverend Kenneth E.
Mm.
Hagin kiitwacho Love a Way to Victory.
Mm. Mm.
Kuna namna mtunzi anaelezea yaliyomsibu
Ndio.
katika manyanyaso aliyofanyiwa na mtumishi mwenzake mwenyeji, kwa maana ya host wake aliyemwalika kuendesha semina kanisani kwake. Yaliyomkuta huyo mtumishi mwenyeji yalikuwa fundisho kwake. Nikupongeze kwa kumaliza semina yako vizuri bila wahudumiwa kubaini changamoto uliyoipata.
Ndio.
Huyo mwenyeji wako ajihoji tena na tena. Malipo ni hapa hapa. Pole sana, na Mungu alianzisha huduma njema ndani yangu atakuonekania tu. Amen.
Nakushukuru sana.
Na sisi tukaja tukamjibu amina, nashukuru, naendelea kujifunza zaidi. Karibu Pastor, karibu.
Amen, ni kweli. Namshukuru, ameongea kweli.
Huyu ni Bwana Mark Fason Moshi.
Mark Fason Moshi, umeeleza kitu cha muhimu sana. Kitabu kinaeleza love the way to victory. Upendo ni njia ya kuelekea ushindi au kushinda. Ni kweli, tunaendelea kujifunza, lakini sikufanya kanisa lijue. Mpaka leo hivi sasa ninavyozungumza hakuna anayejua.
Ndio. Ndio.
Hakuna anayejua, ila mimi kama mtumishi wa Mungu na ninaishi maisha ya utakatifu. Biblia inasema usiweke vinyongo ndani ya moyo wako. Nilipoingia ofisini nilazimika kumwambia kwa sababu mimi sio mnafiki. Nilimwambia kwamba ulichokifanya sio sahihi na umekosea katika hilo ambalo umelifanya. Kwa hiyo niliachana naye, na tangu wakati huo, maana alisema ningerudi, sikurudishwa tena mpaka leo. Kwa hiyo alijua hatutembei njia moja. Inawezekana mwenzangu amechagua njia kwenda jehanamu, mimi sijui, lakini mimi nimechagua kwenda kumuona Bwana. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa.
Amina, amina. Nafikiri ndugu Mark Fason Moshi 4629, umemsikia Pastor Kevin, na tunashukuru kwa comment yako, na ikiwa una cha kuongeza au una swali, karibu sana ndugu.
Ndio. Ndio. Amen.
Tunaye ndugu Cosmas Milanzi 7117 alicomment kwa kuandika Hosea 13:6, kwa kadri ya malisho yao, kwa kadri hiyo hiyo walishiba, na moyo wao ukatukuka, ndiyo sababu wamenisahau mimi.
Ndio.
Huyu sisi tukamjibu, umenena vyema, ndiyo maana Suleimani aliomba mafanikio ya katikati.
Ndio.
Mithali 30:6-9. Ndiyo Pastor, karibu.
Ndio. Yes, ameongea neno muhimu sana. Mara nyingi watu tunapoanza safari ya maisha, imani na kadhalika, kama nilivyoeleza katika mahojiano ya kwanza, nilisema kwamba kanisa linapoanza linakuwa limeanza katika hali ya chini. Maanake ni kanisa linazaliwa, ni kama mtoto anazaliwa, hajiwezi, kila kitu anahitaji msaada kutoka kwa mzazi wake.
Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli.
Kwa hiyo atahitaji kulishwa, kila kitu. Kwa hiyo kanisa linapoanza, mchungaji anakuwa hana chochote, analia sana mbele za Mungu, anashuhudia, anasoma sana Biblia, anajitahidi kwa kadiri inavyowezekana kujali watu wa Mungu, kujali roho za watu.
Ndiyo.
Na katika hatua hiyo kila kitu kinakuwa katika umoja rohoni, Mungu anategemewa kwa 100%.
Kweli.
Hatimaye mtoto atakuwa, kanisa maana yake litakuwa kidogo, watu waongezeka kidogo watu, lakini bado uhitaji ni mkubwa. Hatua ya pili itakuwa hivyo hivyo. Hatua ya tatu sasa, kanisa linaanza kupanuka na kufika kwenye ngazi structure au sura ya kanisa imeanza kuonekana. Mifumo ile ya kanisa imeanza kutengenezeka. Kwa mfano, yako makanisa yana mfumo wa kizoni. Kwa mfano kanisa linakuwa lina zoni, lina section, lina makanisa ya nyumbani, wengine wanaita makanisa ya seli, na kuna makanisa kama EAGT, TAG, nadhani FPC na mengineyo, watakuwa na mfumo makundi makubwa, kwamba kuna makundi makubwa makubwa, yani viongozi wa kwa maana ya vijana, idara ya vijana, idara wa mama, idara ya wababa na watoto na kadhalika. Kunakuwa na idara mbalimbali humo. Sasa katika ngazi ya tatu kanisa linakuwa liko kwenye format tayari, linakuwa katika sura tayari, na kanisa linaanza kuwa na pesa sasa, linaanza kuwa na watu, watu wanaanza kulielewa hilo kanisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwenye ngazi ya nne kanisa linapofika sasa, ndipo matatizo yanapoanza. Fedha imeshapatikana sasa, watu hawajaliwi tena, watu hawaangaliwi kiroho, ile hali ya kiroho haiangaliwi tena. Utaona kanisa lile lile lilikuwa linajali maskini anayetoa 200, Sasa anajaliwa aliyeingia kanisani anayetoa milioni 5. Wa milioni 2 haangaliwi tena.
Kabisa. Ndio.
Wa mchicha aliyekuwa anatoa sadaka ya mchicha haangaliwi tena.
Ndio.
Anaangalia anayemnunulia mchungaji gari, anaangalia aliyemjengea nyumba mchungaji. Anaangaliwa mchungaji sasa ameshiba, kanisa limefanikiwa. Unapofika kwenye ngazi ya mafanikio, hapa ndipo penye hatari. Mara nyingi mafanikio huja na mambo yake. Mungu akitupa neema tutakuja kujifunza mambo yanayozaliwa na mafanikio. Kanisa likishafika kwenye engo hiyo ya mafanikio sasa ndipo matatizo yanapoanza. Kiburi kinaanza kuinuka, watu wasio na pesa hawajaliwi tena, watu ambao hawana elimu hawajaliwi tena, watu wanaanza, kanisa linaanza kuangalia watu wenye pesa zaidi kuliko watu wasio na chochote hapo kanisani.
Ndio.
Sasa hiki ndicho nilichokisema TAG, na yako makanisa mengine vile vile yamefika hapo. Yamefika hapo kwamba sasa tunajivunia kuwa na vyuo vikubwa. Sasa tunajivunia kuwa na watu wakubwa katika serikali. Lengo letu ni nini? Ni kuwaleta wale wenye dhambi hata walio uchochoroni, kuwaleta wenye dhambi wa shilingi 200 200, kuwaleta. Ni issue ni mwenye dhambi au ni tajiri? Issue ni mwenye dhambi au mwenye kitu? Nini issue? Issue ni roho ya mtu iliyopotea.
Ndio.
Wako watu inafika hatua hawamhubiri mzee wa miaka 80, wanasema sasa hata huyu akiokoka akija ataleta nini? Huu ni upagani huu.
Se. Se.
Huu ni upagani.
Se.
Yesu Kristo amefia kila roho na hataki hata mtu mmoja aende jehanamu ya moto. Kwa hiyo hili andiko ni kweli. Anasema Mithali 13 mstari wa 6. Andiko muhimu sana ndugu yangu umelileta. Kwa kadiri ya malisho yao, kwa kadiri hiyo hiyo walishiba. Walishiba na ndio walishiba kwa moyo wao ukatukuka.
Hosea 13:6. Ndio.
Ndiyo sababu wamenisahau mimi. Wachungaji wa taifa la Israeli, ambao katika taifa la Israeli wachungaji walikuwa ni watatu tu. Alikuwa ni mfalme, alikuwa ni nabii, alikuwa vile vile na kuhani. Hawa ilifika hatua walikuwa hawajali watu. Ilifika hatua walikuwa wanawala watu, wanakula vya kwao. Na utaona kwa mfano Ezekiel sura ya 34 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Muda sidhani kama tutaweza kusoma mistari yote, lakini tuende kwa haraka.
Ndio, ndio, ndio.
Ezekiel 34:1. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli. Leo tunatoa unabii juu ya wachungaji wa Tanzania sasa. Toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli. Toa unabii uambie, naam, hao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Unaona, wanafika ngazi ya kujilisha. Hawaangalii tena watu walio dhaifu. Hawaangalii issue ya ujane ambayo ilisisitizwa sana katika taifa la Israeli, ilisisitizwa sana katika kanisa la kwanza, miongoni hata mwa shauri aliyopewa Paulo mtume aliyetumiwa na Mungu kupita kawaida, alishauriwa na mitume ambao ni nguzo kuhusiana na wajane. Nirudie mstari wa pili. Mwanadamu, toa unabii. Toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli. Toa unabii uambie, naam, hao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli wanaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Wanawala walionona. Unaona? Hawataki waliokondeana, wanawala walionona.
No, no.
Wanajivika manyoya. Maana yake ni aina fulani ya mavazi ya kifahari. Wanajivika manyoya. Wanawachinja walionona, lakini hamwalishi kondoo. Wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga. Yeremia kitu hiko kanasema, mmewaponya watu wangu jeraha za juu juu tu. Yeremia 6:14. Wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa, wala hamkuwatafuta waliopotea, bali kwa nguvu na kwa ukali mmewatawala. Nao wakatawanyika, kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wakawa chakula cha wanyama mwitu. Wakatawanyika. Kondoo zangu walitangatanga katika mlima, katika milima yote na juu ya kila kilima kirefu. Naam, kondoo zangu walitawanyika juu ya uso wote wa dunia, wala hapakuwa na mtu aliyewaulizia, wala kuwatafuta. Basi enyi wachungaji, lisikie neno la Bwana. Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, kwa sababu kondoo zangu walikuwa mateka, kondoo zangu wakawa chakula cha wanyama mwitu wote.
Kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wala wachungaji wangu hawakutafuta kondoo zangu, bali wachungaji walijilisha wenyewe, wala hawakuwalisha kondoo zangu. Kwa sababu hiyo, enyi wachungaji, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao. Mchungaji, kokote unaposikia, kuna siku utadaiwa hesabu. Sawa na Ibrania 13:17, Mungu atataka kondoo aliyokabidhi mikononi mwako. Heri yako iwe una hakika kwamba hakuna kondoo yoyote uliyempoteza kwa uzembe wako. Kwa sababu hiyo, enyi wachungaji, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, nao wachungaji hawatajilisha wenyewe tena, nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. Hiki ndicho kinachotokea. Mchungaji ukicheza na kondoo, Mungu anainua mchungaji mwingine, alafu atakunyang'anya kondoo. Wale ambao watang'ang'ania kukaa na wewe usiyejali roho za watu, hawatakuwa kondoo, watakuwa ni mbuzi ambao unakwenda nao jehanamu ya moto.
Ndio.
Na hiki ndicho kinachotokea. Wako watu watatoka kwenye makanisa mengi. Hiki ndicho kilichotokea katika kanisa la kwanza, katika kanisa la Katoliki pale mwanzo. Martin Luther, wakati kanisa halikujali habari za roho za watu, Martin Luther alitoka. Alipotoka, maana yake kondoo wa Mungu waliweza kuzaliwa, wengine walimfuata huko. Sio hilo tu, hiki ndicho kilichotokea kwa John Wesley na mhubiri wa utakatifu. Alipoondoka katika kanisa la Anglican na kuanzisha kanisa ambalo alipambana kuleta utakatifu na injili ya utakatifu duniani. Kweli kanisa la utakatifu, kanisa takatifu lilizaliwa duniani. Imekuwa hivyo hivyo hivyo. Kanisa linapolala, wachungaji wanapolala, atainuliwa mtu, atainuliwa mtu, atainuliwa mtu. Na hiki ndicho kinachotokea hata sasa, kinachotokea katika kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo umesema vyema ndugu, na ndivyo ilivyo.
Huyu ni ndugu Cosmas Milanzi 7117.
Ndio.
Nafikiri amesikia jinsi ambavyo umemjibu, na bado tunamkaribisha ndugu Cosmas Milanzi 7117 kuendelea tena kama kuuliza swali au kuongeza mchango, anakaribishwa sana.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Na leo ndugu watazamaji, tunawakumbusha kwamba tunaendelea kujibu zile hoja na maswali na kuendelea kutoa michango zaidi juu ya kile ambacho mmecomment kwenye lile somo letu la kuhusu mchungaji Magembe kulisaidia kanisa kubwa kabisa la TAG ili wasipoteane na wasiwe wa binafsi katika kujenga mwili wa Kristo Tanzania.
Mm. Mm.
Huyuko mwingine anaitwa GFYDDFDF8869 alicomment kwa kusema amen, God bless you mchu.
Mm.
Na naamini alikuwa anamaanisha mchungaji hapa.
Ndio. Ndio.
Nasi tukamjibu tukamwambia amen, barikiwa.
Mm.
Nafikiri huyo amekubariki.
Amen, amen.
Yuko mwingine alikuwa anaitwa Charles Selelia.
Ndio.
Charles Selelia alikuwa amecomment namna hii, alisema imani lazima ijaribiwe.
Mm. Mm.
Petro wa kwanza 1:6-7.
Sawa.
Mkato, ukimlaumu aliyetumika kwenye mtihani unamkosea Mungu na unakuwa mwoga wa mitihani, yaani majaribu.
Ndio.
Na yes, Mungu ameahidi katika kila jaribu atafanya mlango wa kutokea.
Mm.
Korinto wa kwanza 10:13.
Mm.
Jinsi ya kufanya ni kumpenda na kumwombea.
Mm.
Mathayo 5:11-12.
Mm.
Ukiendelea kumchokonoa ndivyo utakavyojiwekea ukuta badala ya mlango wa kutokea. Amani kwako. Sisi tukamjibu amen, nimejifunza zaidi.
Mm. Mm.
Lengo ni kuwatia moyo wengine kuwa utumishi una mambo mengi na lazima katika kazi ya Mungu, na lazima kazi ya Mungu isonge kivyovyote.
Mm. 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 Ndio, ni sahihi kabisa.
Karibu karibu karibu.
Kazi ya Mungu lazima isonge, na kile ambacho kimetokea kwa mtumishi wa Mungu kutokana na wito ambao Mungu amempa.
Ndio.
Alikwisha sema ujumbe aliopewa alipewa takriban miaka 30 iliyopita. Kwa mahesabu hayo, maana yake kama alizungumza mwaka jana, ilikuwa ni mwaka 94 ndio alipewa ujumbe huo. Na aliona, of course, kanisa lilianza kupwaya tangu Muda mchache tu baada ya miaka 80 kimsingi ndipo tatizo lilianza katika kanisa la Assemblies of God nchi nzima Tanzania.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo alishaona hilo tatizo na akalizungumza. Kwa hiyo kazi ya Mungu iache tu isonge mbele, mtumishi wa Mungu aendelee kuombewa na mtumishi wa Mungu Magembe aendelee kuombewa, na kutoka kwake
Hili swali alikuwa analielekeza kwako.
labda sijaelewa swali.
Ehe. Hiyo comment ya hivyo tulisema sisi, ila yeye alisema imani lazima ijaribiwe. Petro wa kwanza 1:6-7.
Okay. Sawa.
Ukimlaumu aliyetumika kwenye mtihani unamkosea Mungu na unakuwa mwogo wa mitihani, yani majaribu. Mimi nilimuelewa kwamba anazungumzia ile experience ambayo ulishare ya yule mchungaji wa TAG.
Okay.
Yeye anahisi kama ulikuwa unalaumu, ndio mimi nimeelewa hivyo.
Ah, okay. Ah, okay.
Anasema ukimlaumu aliyetumika kwenye mtihani unamkosea Mungu, unakuwa muoga wa mitihani, yaani majaribu. Mungu ameahidi katika kila jaribu atafanya mlango wa kutokea. Wakorinto wa kwanza 10:13.
Okay.
Jinsi ya kufanya ni kumpenda na kumwombea. Mathayo 5:11-12. Ukiendelea kumchokonoa ndivyo utakavyojiwekea ukuta badala ya mlango wa kutokea. Amani kwako. Sisi ndio tukamjibu Amen, nimejifunza zaidi.
Ndio.
Lengo ni kuwatia moyo wengine kuwa utumishi una mambo mengi na lazima kazi ya Mungu isonge kivyovyote. Hayo ni majibu yetu, ila hoja yake ni ile ya pale juu. Karibu.
Ni muhimu kufahamu Mungu haleti jaribu kwa njia ya uovu. Hili jambo lazima lieleweke. Na watu wengi wanachanganya madawa hapa.
Oh, okay.
Mungu hawezi kunijaribu mimi kwa njia ya uovu. Kwa mfano, jaribu alilolipata Yusufu kwamba mwanamke kakaa uchi kutaka kumbaka, jaribu lile sio la Mungu. Pale alikuwa ni shetani mwenyewe anataka kukomesha kile ambacho maono au maono ambayo Mungu aliweka, destiny. Anataka kukomesha destiny ya Yusufu. Kwa hiyo jaribu lililoletwa pale halikuwa Mungu kabisa. Nataka tueleweke. Yakobo 1 inaeleza Mungu hamjaribu mtu. Yakobo sura ya kwanza mstari
Okay, okay.
wa 12 mpaka mstari wa 13. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidi wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Maana yake maovu kwa Mungu hayatumiki kumjaribu mtu. Kwa hiki ni kipimo ili uweze kujua kwamba kuna uovu
Inasemaje hapo? Mungu hawezi kujaribiwa?
na maovu. Yaani Kiingereza imesema neno Kiswahili kidogo kina matatizo.
Okay.
Kiingereza imeweka neno cannot be tempted. Yaani Mungu neno tempt au temptation ni jaribu ambalo lina lengo la kukuangusha kwenye dhambi. Alafu kuna
Mungu hawezi kujaribiwa yeye na maovu, au Mungu hatumii maovu kujaribu mtu.
ndio. Yes. Hebu tuanze labda tuanze kwenye Mwanzo 22:1 ili tuone hiyo tofauti rahisi.
Umeelewa lakini swala?
Nimeelewa swali vizuri kabisa.
Okay.
Nimeelewa swali.
Na comment hii unaizingatia?
Yes.
Okay.
Ehe, naizingatia vizuri. Mwanzo sura 22 mstari wa kwanza tunapata picha kwamba Mungu huwa anajaribuje. Ndio maana nimekwambia Kiswahili kina matatizo.
Okay. Okay, sawa.
Katika mfumo wa utafsiri kunaweza kuzaliwa makosa mengi, lakini msingi anaomaanisha katika lugha ya asili ni kwamba Mungu hamjaribu mtu kwa uovu. Mwanzo 22:1.
Okay. Okay.
Ikiwa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, naye akasema mimi hapa.
Ndio.
Mungu alimjaribu nini? Mungu alimjaribu Ibrahimu kumtoa mwanae sadaka. Mungu, Kiingereza linalotumika neno hapo ni tested. God tested Abraham.
Okay.
Lakini jaribu alilotumia shetani kumjaribu Yesu katika Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza linaitwa tempted.
Ndio. Ndio.
Hii ndio tofauti. Shetani ana tempt, Mungu hatempt. Mungu ana testi, Mungu hatempt.
Ikiwa ina maana gani kwa msikilizaji na mtazamaji?
Okay, testi ni jaribio dogo ambalo halina lengo la kukuangusha. Lina lengo kwamba ukifaulu uvuke uende ngazi nyingine. Ni kama shuleni. Shuleni tunapomaliza darasa moja kwenda darasa nyingine kunakuwa na testi, kunakuwa na mtihani. Mtihani ule hauna lengo la kutaka kukuangusha, una lengo la kukupima yale niliyokufundisha umeyaelewa.
Okay.
ili ukifaulu uvuke kwenda upande wa pili.
Okay.
Kwa hiyo mtihani ule hauna lengo kabisa la kukuangusha. Mtihani ya darasani hiyo haina lengo la kukuangusha.
Okay.
Lakini mtihani, yes.
Test kwa maana majaribio. Okay.
Lakini mtihani wa shetani una lengo la kukukwamisha usiendelee mbele. Sasa Mungu katika muktadha wake, kwa sababu yeye hana maovu, Mungu hana dhambi, hana uovu ndani mwake. Waraka wa kwanza Yohana 1:5 nasema Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Maana hakuna dhambi yoyote, hakuna uovu wote ndani mwake. Kwa hawezi kukuletea dhambi wakati yeye hana dhambi. Tuko pamoja?
Twende hapo kwenye test na tempt.
Ndio tunakwenda hapo.
Okay.
Kwa testi ni jaribu ambalo linatoka kwa Mungu, ambaye mwenye tabia isiyo na uovu hawezi kukuletea uovu. Tukienda kwa shetani, yeye shetani ndio chimbuko la uovu, yeye ndio mwenye uovu. Kwa hiyo anapoleta jaribu, jaribu lake lolote lazima lifungamane na uovu.
Twende taratibu hapo. Kwa hiyo Mungu anajaribu na shetani anajaribu.
Ndio. Anajaribu, ndio.
Na Mungu anajaribu kwa wakati wake na shetani kwa wakati wake, au wanaweza wakajaribu wote at the same time?
Ndio. Shetani anaweza akaruhusiwa na Mungu kumjaribu.
Ndio nitaka nije hapo.
Yes. Shetani
Shetani anaweza kutengeneza ratiba yoyote tu ya kujaribu au mpaka apate kibali kwa Mungu
anaweza akaruhusiwa.
kwa ratiba yake?
Yani shetani anaweza akataka kufanya kitu. Mungu akisema haiwi, haiwi.
Okay. Okay. Kwa hiyo ni sawa na nitakuwa na kuintervene.
Ila anaweza kuruhusu.
Ni sawa na kusema kwamba shetani huwa anajaribu mara nyingi, atujaribu, Mungu anamblock hata bila sisi kujua.
Yes, anazuia mara nyingi tu.
Okay. Okay.
Kwa sababu shetani alijaribu mara nyingi kwa Ayubu.
Okay.
Alijaribu mara nyingi.
Okay.
Kwa hiyo anasema, anamwambia Mungu kwamba hata mali zake umezizingira. Bila shaka alijaribu kupenya. Ndio maana akakuta zimezingirwa.
Okay. Okay.
Kila akitaka kupenya anakuta zimezingirwa. Kwa hiyo automatic siku ile ndio akamwambia, sasa nimekuruhusu, gusa mali zake, gusa sijui mtoto wake, gusa, lakini mwili wake usiguse.
Okay.
Na hakuweza kugusa mwili wake.
Na nimekuelewa. Kwenye nafikiri na mtazamaji pia atakuwa anakuelewa.
Ndio.
Twende kwenye kusema Mungu hajaribu kwa uovu, shetani anajaribu kwa uovu. Maana yake ilikuwa ni nini pale?
Maana yangu ni kwamba katika muktadha wa ndugu alicho comment kwamba yule ndugu tumepatana, maana yake kama ni mtakatifu, maana yake atasema kama tulivyozungumza.
Okay.
Biblia inaeleza ndiyo yetu na iwe ndio, na sio yetu na iwe si. Yazidio hayo, yazidio hapo yanatoka kwa yule muovu. Maana yake kwa kuwa aliingiza uovu, maana yake alisema uongo kwangu.
Sawa.
Maana yake issue hiyo haitoki kwa Mungu, inatoka kwa shetani mwenyewe. Si nimeeleweka hapo?
Kwa hiyo kama ni jaribu, si jaribu la si Mungu alikuwa anajaribu.
Mungu hakunijaribu pale.
Kwa hiyo alitumika na shetani. Kwa hiyo ni jaribu ambalo Mungu ameliruhusu kutoka kwa shetani.
Yes. Yes.
Okay. Ni jaribu lakini la kutoka kwa shetani liloruhusiwa na Mungu.
Kwa hiyo kwa shetani. Yes, nakubali.
Okay.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba
Kwa hiyo huyu pia kuna wakati akisema kama hilo lilikuwa ni sehemu yako ya jaribu, unabidi upokee kwamba ilikuwa ni sehemu yako ya jaribu, lakini si jaribu la Mungu, ila ni sehemu ya jaribu.
la Mungu sasa. Hii ndio point, hii ni sehemu ya jaribu.
Sawa.
Yes. Kwa hiyo nafikiri hapo nitakuwa nimeshajibu kwamba pointi ya msingi sijajaribiwa na Mungu.
Nafikiri hapo. Okay.
Na andiko alilotumia la Petro kwanza 1:6 sio mahala pake, kwa sababu Petro kwanza 1:6 ni jaribu la imani kama aliyojaribiwa Ibrahim. Ibrahim alikuwa anapimwa imani. Ibrahim alikuwa anapimwa imani gani? Mungu alimwambia Ibrahim kwamba kutoka katika viuno vyako, Mungu alimwambia nitakupa mtoto, na kutoka katika viuno vyako, maana yake kutoka kwa huyo Isaka mataifa mengi yataitwa hapo.
Ndio.
Sasa Mungu huyo aliyemwambia kutoka kwa huyo mataifa mengi yataitwa, utakuwa baba mataifa kutoka kwa huyo.
Ndio.
Inakuwaje tena ananiambia nende nikamtoe sadaka?
Ndio.
Kwa alikuwa anapimwa, unaamini nini katika kile nilichokwambia? Alikuwa anapimwa imani Ibrahim.
Ndio.
Kwa andiko la Petro kwanza 1:6 anasema mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu. Hili linaitwa jaribu la imani, sio jaribu la kukuingiza kwenye dhambi, ni jaribu la imani.
Ndio. Okay.
Na Ibrahimu yeye kama vile ambavyo nimesema, alipokuwa alipewa jaribu lile la kumtoa mtoto sadaka, ilikuwa ni kwa sababu Mungu alimwahidi kwamba katika Isaka uzao wake utaitwa. Kwa lile jaribu lilikuwa limetoka kwa Mungu mwenyewe 100%. Kwa hiyo sikuwa najaribiwa hapo na Mungu. Kwa hiyo mchungaji aliyenifanyia hayo alitumiwa na shetani kuniletea matatizo.
Okay, nafikiri amekupata, na kama atakuwa na maelezo zaidi au swali, Bwana Charles Selelia, karibu sana uendelee kuuliza na kutoa ufafanuzi zaidi, na tunashukuru pia kwa ushauri wako, maana ni ushauri mzuri na ni wa kujenga pia.
Ndio. Ndio. Labda katika ile la Ibrahimu nimpe na andiko Waebrania 11:17, utaona iko ambacho kinaitwa cha imani.
Ndio, ndio.
Kwa imani Ibrahimu alijaribiwa, akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee. Naam, yeye aliyeambiwa, Mungu alimwambia, katika Isaka uzao wako utaitwa. Unaona hiyo?
Okay.
Maana yake aliambiwa kutokea kwa Isaka utakuwa na watoto wengi. Aha. Sasa Ibrahimu alipoambiwa hivyo, imani yake ilikuwaje? Sasa anaendelea akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena kutoka huko kwa mfano.
Ndio.
Manake aliamini, hata kama ananiambia niende nikamtoe sadaka, ninaamini Mungu kwa sababu ameniambia ni huyu huyu, kupitia huyu ndio nitapata watoto wengine, nitapata uzao, Mungu atamfufua tu.
Ndio.
Hilo ndilo andiko nitaka nimpe. Tunaweza kwenda na mtu mwingine sasa.
Asante sana Pastor Kevin, na hayo ni majibu kwa Charles Selelia.
Amen.
Karibu sana ndugu Charles. Tunaye ndugu mwingine hapa anaitwa Edesia Eric. Anasema unayosema ni kweli mtumishi, tusaidiane.
Amen.
Sisi tukamjibu barikiwa.
Amen.
Nafikiri umemsikia.
Amen. Amen.
Yuko mwingine, bado tuna comments nyingi sana, tujitahidi kuwa tunafupisha ili tukimbie haraka.
Ndio. Amen.
Kuna Fela Mbogela naye anasema kuweka huduma za aina hiyo ni kusahau kabisa kazi ya Mungu. Zaidi sana chuo cha Biblia ingetosha. Elimu na mahospitali, miradi ya bodaboda, hivi vipo tu na serikali ipo, kwa nini kanisa?
Akiwa na maisha, kwa nini kanisa ishikilie vitu hivyo?
Kwa nini kanisa iingie kwenye miradi ya mahospitali, makanisa, mahospitali, mashule?
Okay. Okay, hapo nimemuelewa.
Ndio hoja yake.
Kiukweli, kimantiki kabisa, kanisa lilipaswa lisiwe na vitu hivyo. Mission tuliyopewa ni enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Ndio.
Kwa nini sasa makanisa yanakuwa na mashule na vitu hivyo? Kwanza ni moja ya njia au ni moja ya mfumo serikali nyingi duniani zinalazimisha. Na mimi ninashauri serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Watanzania kwamba nashauri jambo hili lisiwe sehemu ya lazima kwenye kuwa pati ya kanisa kuwa inaweza kusaidia jamii kwenye engo ya shule na vitu vingine. Huo ni
Okay. Ni sehemu ya utaratibu
yes, inaonekana ni sehemu kwamba kama ni taasisi mnasaidiaje jamii? Kwa hiyo jamii ambayo sio ya imani yenu.
katika kurudisha jamii.
Yes, sio ya imani yenu.
Okay.
Kwa hiyo lazima labda ndio hapo kuna elimu, sio kuna hospitali.
Hicho ndio. Hiyo tunaita kwenye uchumi tunaita externality.
Okay.
Positive externality. Third party anapataje faida kwa shughuli yako unayoiendesha hapo ya kiuchumi?
Okay. Okay. Okay.
Nafikiri wachumi hapo nimewagusa. Ndio.
Okay. Sasa na kama bado jambo hilo haliwezi kusikilizwa na serikali, na shauri vile vile wachungaji sasa, makanisa sasa, kama miradi hiyo ipo, na shauri sana, hili ndio tatizo, wachungaji wasijiingize kwenye miradi hiyo.
Ndio. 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 Ndio.
Kama umefika kwenye ngazi ya miradi, kwani kuna dhambi kumwajiri hata Muislamu?
Ndio.
Kuna dhambi gani kama ana elimu?
Ndio.
Sisi hatupaswi kuwa na udini wowote. Kuna dhambi gani kumwajiri Muislamu akafundisha? Haendi kufundisha Qur'ani pale.
Ndio.
Pale, haendi kufundisha hadithi za Mtume pale.
Ndio.
Pale, anaenda kufundisha hesabu labda, anaenda kufundisha Kiingereza labda. Okay, tuwaajiri watu, au kama tuna watu wenye elimu kanisani, tuwatumie hao, wasimamie shule hizo, waziendeshe hao. Sisi tusiwe pati, sisi tuwe tusimamie maadili labda ya kiroho. Kufanya sisi kuwa sehemu ya mashule, tutaanza kuwekeza macho yetu yote tuangalie mapato na kutaka kukimbizana kifedha hapo. Na tunapotaka kukimbizana kifedha humo, tatizo ndio linapoingia.
Tunaweza kufika hatua tunatoka nje ya mstari, tunaanza kukimbizana na hela badala ya kukimbizana na kubadilisha maisha ya watu. Ndicho kilichotokea kwenye kanisa la Mungu Tanzania sasa na duniani karibu kila mahali. Nyakati za kanisa wakati linaanza Tanzania hawakuwa na dili na vitu hivyo.
Ndio.
Injili ilikuwa inahubiriwa, yani wachungaji walikuwa wameconcentrate kwenye neno la Mungu. Nchi ilikuwa inajua mtu akiokoka wanasema kaokoka kweli. Mtu akiwa ameokoka kijiji kizima kile unajua fulani kaokoka. Lakini leo hata ukisema umeokoka wanasema ah, ndo wale wale. Mimi wakati naokoka nakumbuka kabla ya kuokoka nilikuwa nikisikia binti anasema ameokoka, pamoja na nilikuwa mwasherati.
Ndio.
Nikisikia binti anasema ameokoka namuogopa, yani namuogopa kabisa. Siwezi kumwambia hata kama nilikuwa na mawazo ya uchafu uchafu, siwezi kumwambia, namuogopa yule mtu.
Ndio.
Lakini vipi sasa? Mtu akisema ameokoka, wahuni wanaogopa? Hawaogopi lolote.
Wanasema wanaruka naye. Hizi ndo lugha za mtaani kwa watu tunaruka naye tu.
Unaona? Lakini leo hawaogopi. Kwa nini? Hakuna utisho wote.
Mm.
Inaonekana ni kama ni lugha tu, mtu anasema ameokoka, ni kama kichaka cha kujifichia, jitu zinzi zinzi, asherati asherati, hata waogopi chochote.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nashauri serikali, mkitaka pia vile vile kanisa la Mungu lisaidie nchi hii, ni vizuri baadhi ya vigezo msiviweke kama vya lazima, na kama vikiwa vya lazima mweke conditions kwamba watu wa nje wasaidie, waajiriwe kuweza kusaidia kazi ya taasisi kama hizo vishule.
Mm. Ndio. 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 Hapo pastor, hapo kwenye mavyuo na mahospitali,
Ndio.
kuna mambo yanaaminika kwamba hizi taasisi zinapojengwa na watu wengine huwa wanakuwa na doctrine zao za siri.
Ndio.
Na hapa karibuni unafikiri mmesikia mfano kwenye mashule zimetokea kashfa za watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja.
Ndio, ndio.
Wamekuwa wakipenyeza hiyo falsafa yao kwa chini chini kwa siri.
Ndio.
Sasa je, huoni kwamba ni muhimu makanisa yakawa na mashule ili kukabiliana na vitu kama hivyo na doctrine kama hizo?
Okay, nimesema hapo mwanzo mambo mawili.
Ndio.
Either tusiwe nazo au tukiwa nazo tuwaeke watu na sisi tu tuna uwezo wa kufuatilia au kusimamia, lakini tusijihusishe kwenye mambo ya kifedha. Fedha isihusishwe na wachungaji. Yaani tatizo,
Yani kwa maana ya operational activities, day to day activity, yani tusihusike katika shughuli hizo kama wapakwa mafuta.
yes, yes. Ndio. Yes, kwa sababu tunao washirika ambao wana taaluma hizo.
Okay.
Yaani mtu anaweza akawa ameokoka yuko kanisani ana taaluma ya ualimu.
Na hapa ni pa kujiuliza, kwa nini kama huyu mtu yupo ni muumini, yupo hapo unamfunza, kwa nini usimwamini kwa level hiyo?
Kwani usimwamini?
Kuna nini?
Sadaka unapata kanisani, unataka upate na shule? Mtu waaminifu, tusitafute. Paulo mtume kwa Roho Mtakatifu alisema tukiwa na nyumba na mavazi tutaridhika. Roho ya kupenda kuwa na abundant, kuwa na vitu vingi, utafikiria wafanya biashara duniani. Si dhambi kuwa tajiri, si tatizo.
Kumbe tungeweza kufanya miradi hii na tukakuza uchumi wa watu wa Mungu kanisani.
Yes, yes, yes. Hawa hawa watu ndio watakutolea zaka kanisani.
Ndio.
Hawa watu ukiwa na michango watatoa hawa hao. Hawa kwa sababu umewafanya kuwa stable kiuchumi, wamekuwa wako stable.
Ndio.
Hawa ndio watakusaidia kazi. Hawa hawa watumie, watakuwa walimu wakuu, hawa watakuwa wafundishaji wa lugha, wafundishaji wa masomo. Hawa hawa wapi? Wewe simamia maadili katika shule hiyo. Fuatilia maadili katika shule hiyo. Na inawezekana.
Ndio. Ndio.
Na kazi ya Mungu itakwenda na hautajichanganya. Sasa shida ya makanisa kuharibiwa ni kitu kinaitwa kupenda fedha.
Ndio.
Timotheo wa kwanza sura ya 5. Timotheo wa kwanza sura ya inazungumzia habari ya shina la mabaya yote. Paulo mtume anasema shina la mabaya yote ni kupenda fedha, shina la mabaya yote. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 8 mpaka mstari wa 10.
Ndio. Ndio.
Timotheo wa kwanza 6:8 mpaka 10. Ila labda tuanze mstari wa 7. Inasemaje?
Ndio.
Inasema, nianze mstari wa 6, nimerudi nyuma zaidi. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Walakini utauwa, yani utakatifu pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo.
Mstari wa 9.
Okay, okay.
Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka. Maana yake watakao kuwa na mali, tafsiri yake watakao kuwa na mali nyingi. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru ziwatesazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi.
Okay.
Fedha sio mbaya, ila na fedha sio dhambi.
Okay, okay.
Dhambi yake ni nini? Ni kuipenda. Chochote unachokipenda kina nguvu ya kukuvuta. Ndio maana moja ya amri ambayo Yesu anasema, mpende Bwana Mungu wako. Ukimpenda atakuvuta kumsikiliza. Ndio maana hata sisi tulio katika ndoa, kwa sababu umempenda mke, kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye havitaki, utalazimika kuviacha. Kwa nini?
Kabisa, kabisa.
Kwa sababu unampenda. Kwa upendo una nguvu ya kuvuta.
Ni kweli.
Maombolezo, Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6 na kuendelea inasema upendo una nguvu kama mauti.
Ndio.
Ina nguvu ya kuvuta. Ukiipenda fedha itakuvuta kufanya lolote. Ndio maana unasikia makampeni ya kichawi yanafanyika, makampeni ya kichawi ili mtu ashinde, awe askofu wa jimbo apate gari, awe askofu sijui wa nini apate sijui kitu gani gani, apate heshima. Kwa nini wanafanya hayo? Kwa sababu wanapenda fedha. Penda fedha itakupeleka kote. Kwa hiyo ni vizuri kama tunaamua kuwa na mashule na miradi hiyo, tuwaeke wataalamu huko, sisi tujitoe, tusijiingize katika mambo ya namna hiyo.
Asante sana mtumishi wa Mungu Pastor Kevin, na huyu alikuwa Fela Mbogela.
Ndio.
Nafikiri umemjibu vizuri, naye pia anaweza kusema chochote baada ya kukusikia.
Amen.
Yuko mtu mwingine alikuwa anaitwa sisi huyu ndugu tulimjibu tujengane. Ehe, twende kwenye mtumishi mwingine anaitwa Gibson Elizeus 998. Gibson Elizeus 998 alisema uko sahihi kabisa mtumishi. Sisi tukamjibu amina. Ndio, una chochote cha kumjibu?
Hapana, huyo kwa sababu amekuwa active kwetu, amekubaliana na hicho ambacho tumesema.
Okay. Aya, yuko Joel Jotham F5O. Huyu Joel Jotham F5O, hayo ni maoni yake. Alijibu kwa kusema hayo ni maoni yake, si kwamba wa TAG hawachangii. Wa TAG wanachangia, lakini hawachangii kwa uficho, wanachangia kitu kilicho wazi. Hebu nikuulize wewe mchungaji, kanisani kwako kuwe na kwaya inayotambulika katika kanisa lako, alafu mwenyekiti wa kwaya hiyo akatokea akaanzisha kwaya nyingine au band nyingine, alafu akawa anachangisha michango wanakwaya wale wale michango ili kuendesha na kuimarisha kwaya yake aliyoianzisha iliyo nje na mfumo wa kanisa lako. Unadhani atakuwa anawatendea haki kwa wanakwaya? Nafikiri atakusema anatenda haki kwa wanakwaya wale. Unadhani wewe mchungaji atakuwa anakutendea haki? Viulizo vingi sana anaviweka. Ubaya ulioganyiwa, akimaanisha uliofanyiwa, nafikiri ubaya uliofanyiwa na mchungaji huyo usikufanye uitazame TAG yote kuwa mbovu. Sisi tuliko tulichomjibu kwa kifupi, lengo ni kujenga mwili wa Kristo. Sasa kwa sababu hatukupata nafasi ya kumjibu vizuri, sasa unayo nafasi ya kumjibu vizuri kama wewe.
Ndani ya kanisa vikianzishwa vitu viwili wakati kiongozi wa kanisa ajui, huo ni uasi.
Ndio.
Ndicho kilichotokea kwa Kora na wana wa Kora katika Hesabu sura ya 16 chini ya mchungaji mmoja Musa. Kwa kulikuwa ni uasi ule. Kwa ndani ya kwaya ikianzishwa kwaya nyingine inakuwa sio sahihi ndani ya kwaya.
Ndio. Ndio.
Hapa tunazungumza kanisa moja nje ya kanisa jingine ambalo wote ni mwili wa Kristo.
Ndio.
Huyu tulizungumza mapema, tulikubaliana mapema. Kama alikuwa anajua sio sahihi, aliniita kufanya nini? Maana yake alikifanya yeye ni makosa, haikuwa ni kificho. Mimi mbona si nilimwambia?
Tulizungumza na maana yake kama ingekuwa tatizo ni mimi kwenda kupatana labda na watu kuchangisha hapo labda viongozi wakati mchungaji mhusika hayupo hapo, ilikuwa sio sahihi. Hapo nilikuwa nahesabika nafanya uasi ndani ya kanisa hilo. Lakini mimi nilienda rasmi nikialikwa na yeye, tulikubaliana na yeye tutafanya jambo hilo na yeye, na akafanya kinyume na hivyo. Maana yake mimi sina kosa liwalo lolote. Kwa hiyo
Hiyo ni kwa upande wako.
ndio
Kama swali hili akiwa amelielekeza kwa kile ambacho kinatuhumiwa kwa mchungaji Magembe,
kuhusiana na kuchangisha
kuhusiana na kuchangisha akiwa majumba sita, inasemekana huko alikohamia sasa alikuwa akichangisha waumini wale wale. Nafikiri ndio swali lake limebezi hapo.
Okay, swali zuri sana. Swali zuri sana. Kanisa la Mungu kuna kitu wanajichanganya, hawaelewi. Na wachungaji hata maaskofu, nimemsikia askofu mmoja anazungumza katika hilo kanisa, anajichanganya sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Iko hivi, ni muhimu tufahamu kondoo huwa ni wa Yesu ila washirika. Narudia tena, kondoo ni wa Yesu ila washirika ni wa mchungaji. This is 100% pure. Nitoe ushahidi huu.
Okay.
Nimerudia tena, kondoo ni wa Yesu ila washirika ni wa mchungaji.
Washirika ni wachungaji.
Kwa hiyo washirika wote aliyokuwa na wachunga Magembe pale ni wa mchungaji Magembe, sio wa TAG.
Okay. Yeah. Sio wa TAG na wala sio wa Yesu.
Yani kondoo ndo wa Yesu. Huyo Yesu ambaye anapokabidhi kondoo hao kwa mchungaji, hao wanakuwa washirika wa mchungaji. Maana yake kazi yao wanashiriki.
Aha, hebu tupe utofauti wa kondoo na washirika kwa context hiyo.
Okay.
Ndio. Nafikiri Bwana Joel Josam F5O anatusikia vizuri hapa.
Yohana sura 21 mstari wa 15 inaeleza hivi: basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda? Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Hii Biblia ni ya Uzima Tele. Niangalie mistari yake, mstari wa 16. Labda nianze mstari wa 10. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia tena mara, nirudie tena, akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Mstari wa 17. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika. Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Hapo tunaona kondoo huwa ni wa Yesu. Yaani hii inajumuisha mpaka mchungaji mwenyewe. Mpaka mchungaji mwenyewe naye ni nani? Ni kondoo.
Ndio.
Yeye na yeye ni kondoo. Ila washirika wakati wote huwa ni washirika wa mchungaji, ni wa mshirika wa mtu. Mshirika wakati wote anashirikiana na mtu kufanya kitu fulani. Tuko pamoja? Luka sura ya 5.
Ndio.
Luka sura ya 5, siku moja Petro alikuwa anavua samaki, akakosa samaki, akakutana na Yesu Kristo. Yesu akamwambia, shusha nyavu, akashusha. Akalipoanza kuvua samaki wakawa ni wengi mpaka wakaanza nyavu zinaanza kukatika. Angalia maandiko yafuatayo sasa, tujifunze neno ushirika tofauti yake ni nini.
Okay.
Luka sura ya 5 mstari wa 5 mpaka mstari wa 10. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao. Angalia neno hilo, wakawapungia mikono washirika wao, sio kondoo zao, ni washirika kwa lugha rahisi, wanaoshirikiana kufanya jambo fulani.
Wanaoshirikiana nao, okay.
Ndio mstari wa
Walopunga mikono hapo ni wakina nani?
nirudie mstari wa 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, labda nianze mstari wa kwanza. Ikawa makutano alipomsonga, wakasikiza neno la Mungu. Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, wakashusha nyavu mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutashusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Angalia kwa makini mstari wa 10. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Umesikia neno hilo?
Ndio.
Yesu akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Washirika huwa ni wa mtu, kondoo huwa ni wa Yesu. Andiko kama hilo hilo analitumia Paulo mtume vile vile.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa lugha rahisi, washirika wote aliokuwa anawachunga Magembe walikuwa ni washirika wa Magembe, sio wa TAG.
Okay. Sio wa TAG.
Hiyo lugha kusema kwamba uliwakusanya kwa nembo ya
Magembe ndio nataka niseme. Magembe si alikuwa anawachunga chini ya TAG.
TAG ni nembo inayosaidia serikalini. Mungu hajui TAG. Mungu hajui hata kanisa langu nalolichunga. Mungu alijui.
Oh.
Hajui kanisa lolote. Yeye anachojua watu waliookoka duniani. Full stop. Hajui EAGT, hajui TAG, hajui sijui FPCT. Pende.
Ukisema hajui unamaanisha nini?
Na maanisha sio kwamba haelewi kwamba kuna kitu kinaitwa TAG au FPC, ni kwamba sio kitu cha maana mbinguni. Yani it's not counted, hakihesabiki chochote. Yani jina sio maana chochote kule mbinguni kwa sura hiyo.
Okay. Okay.
Unaelewa? Mungu anachoangalia kila ambacho tunakifanya kimetokana na neno lake. Neno mshirika ni wa mtu, kondoo ni wa Yesu Kristo. Kwa washirika wale ni wa Magembe, ana haki ya kuwaambia nichangieni ninunue vyombo vya kwangu mimi nikahubirie Injili. Ana haki akamwambia nina njaa, nahitaji maziwa mninyweshe, naomba mnipe. Ana haki na Biblia imempa ruhusa kwa mujibu wa Korinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 7 mpaka mstari wa 14. Hana dhambi yoyote kwa andiko hilo.
Okay. Okay.
Yes.
Okay. Oh, wow. Nafikiri ndugu Joel Josam F5O amepata majibu na anaweza akawa amepata kitu cha kujifunza zaidi, na ikiwa anayo maelekezo zaidi anaweza kutoa, maana umemjibu kama wewe kwa upande wako na mkasa uliokukuta kwa mchungaji wa TAG ambaye alikataa kukuchangia baada ya makubaliano, lakini pia umemjibu kwa upande wa mchungaji Magembe ambaye inasemekana anatuma, alikuwa anachangisha ingali akiwa yuko TAG, waumini wale wale wakawa wanachanga harakati za kule alikwenda sasa.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Nafikiri umemjibu vizuri sana, na pia mimi leo nimefahamu kumbe washirika ni wa mchungaji.
Yes. Yes.
Nimewahi kusikia kuna vita vita nilisikia kwenye kanisa la Kiinjili la Kiluteri KKKT Tanzania.
Ndio. Ndio.
Hawa jamaa waga wanapiganaga hadi ngumi wakati
Oh. Kiona watu wanapigana ngumi unaanza kuwa na mashaka kwamba ni kanisa au vipi?
kwa sababu wanalipwa mshahara kama sikosei, ni wachungaji wanalipwa mshahara. Kwa hiyo sasa tutakuja kujadili siku nyingine.
Kibiblia sio sahihi nayo. Tutaenda siku nyingine.
Niliwahi kuona kabisa watu wanagombania washirika mahali fulani fulani. Kwa hiyo nikaelewa kumbe walikuwa wako sawa wale jamaa.
Sawa.
Walikuwa wako sawa, walikuwa wanagombania mali yao.
Ingawa katika kugombania sisi ni sura, tumesema sisi ni nuru. Jambo linaweza likawa ni haki yako. Paulo anasema kwamba ilikuwa ni haki yenu kunitunza, ni haki yenu kunisaidia, lakini hatukutumia uwezo huo. Na Paulo sehemu nyingine anasema katika Wakorinto wa pili sura ya 8 anasema nikimwona ndugu yangu ambaye kwa kula kwangu mimi nyama anakwazika, sitakula milele. Nini maana yake? Maana yake jambo fulani linaweza likawa ni halali kwangu kabisa kulifanya, lakini kama nikilifanya nitaleta madhara, kumfanya mpagani asije kwa Yesu. Hilo jambo bora niliache. Sasa kugombania huko kunaleta taswira mbaya kwa mataifa.
Mhm.
Kwa hiyo ni afadhali kuto kugombania. Kama ni wakwako atakufuata tu. Watoto wangu mimi wananijua mimi ndo baba, watanifuata tu.
Ndio.
Hamna shida yoyote, wala sihitaji nguvu yoyote.
Ndio.
Yes.
Na kuna wakati fulani ilitokea sakata la Reverend Dr. Eliona Kimaro, kama uliwahi kulisikia.
Ndio. Nimewahi kusikia.
Aliongea maelezo fulani fulani ya kaliuzi kanisa la KKKT.
Ndio.
Wakamweka benchi nafikiri kwa muda kama sikosei. Watu ambao walisababisha arudi pale alipo, mojawapo ni waumini wale washirika.
Washirika wake.
Na kweli unaona kabisa hicho unachokisema, wale watu wana mapenzi na Reverend Dr. Eliona Kimaro.
Sawa.
Yaani wako tayari hata wasisikilize nini KKKT wanasema, ila nini baba yao wa kiroho anasema.
Ndio, wako tayari kumsikiza Kimaro. Yes. Yes. Yes.
Na nafikiri moja ya vitu ambavyo vilimpa faraja sana yule mtumishi wa Mungu ni hilo jambo.
Hao ndio washirika sasa.
Hilo jambo.
Hao ndio washirika.
Wale jamaa walimpigania kweli kweli, wale washirika walimpigania kweli.
Sio washirika wanamfukuza mchungaji. Sasa ukisikia washirika wanamfukuza mchungaji, yao sio wako tena.
Wako baadhi. Ndugu Joel Josam F5O, nafikiri tulikuwa tunaongezea ongezea tu kati ya majibu ambayo amekujibu Pastor Kevin. Na ndugu watazamaji na wasikilizaji, bado tunaendelea na tutajitahidi kufupisha majibu ili tusichelewe. Huyo anaitwa Simon G Junior Mabula 3785 anasema absolutely true, absolutely true.
True.
Huyu mwingine anaitwa Paulo Ali anasema asante mwalimu, ukisema tutapona wengi.
Amen.
Sisi tukamjibu amina, tuendelee kuombeana na kuonyana kwa upendo.
Amen.
Kuna la ziada la kumjibu?
Hapana, hamna la ziada.
Asante. Yuko mwingine anaitwa EV Simon Liza 27, nafikiri ni evangelist huyu.
Yeah.
Evangelist Simon Liza 2017 anasema asipotoshe, hajasema wasichangie.
Ndio.
Kauli hiyo humaanisha washirika walitumika kuchangia dhehebu lingine kwa hila, yaani bila uwazi sababu ya kufanya hivyo. Hata hivyo, msemaji unatakiwa kujitambulisha kabla ya kusema ili kuondoa mgongano wa kimaslahi, yaani useme identity yako ili kutoa conflict of interest.
Mchungaji Kelvin Stefano ndio identity yangu. Ipi tena?
Na pengine huduma yako.
Holiness Church, kanisa la utakatifu.
Okay. Tufahamu kanisa lako lililo hai, huo unyama mkubwa sana uliofanyiwa, kwa nini hutaji? Hapa unavumisha. Sisi tukamjibu, fuatilia vizuri video hii ndugu, utapata kuelewa vizuri. Ule ni mfano wa jambo lililonitokea, nimeutoa kwa lengo la mafunzo tu. Hoja ni kwamba Wakristo hatuna mipaka ya kuchangia. Haijalishi uko dhehebu gani, cha msingi ni kuujenga mwili wa Kristo. Haya madhehebu ni kama mabasi tu, lakini uelekeo ni mbinguni. Of course, mimi ni mchungaji Kevin Stefano Nicodemus wa Kanisa la Utakatifu Tanzania.
Yes, jibu tayari alishajibiwa tayari.
Huyu nafikiri tumemjibu ipasavyo.
Tayari kabisa. Kuna hoja nyingine tena hapo.
Haya, tunaye Leonard Sikaponda. Leonard Ikaponda au Leonard Sikaponda. Huyu anasema hebu tajwa mfano wa dhehebu ambalo huwa linachangisha kwa ajili ya dhehebu lingine, nijifunze kitu.
EAGT.
Anasema nijifunze kitu.
Haya, mimi nitasema kabla hapo, nitasema
Kuna hebu jibu afu nitataja comment za chini hapo.
kanisa ambalo limewahi kunichangia yako mengi, miongoni mwa hayo EAGT imewahi kunichangia.
Okay. Okay. Okay, na mfano specific kabisa.
Kanisa la mchungaji makamu askofu wa EAGT Temeke ambaye sasa ni marehemu, anaitwa Jafet Tottenham Bora Mungu Mkinga, ambaye amenichangia sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, wamenichangia mara nyingi sana kwa ajili ya hilo.
Okay. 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 Okay.
Na umenichangia kanisa la mengine sikumbuki majina, lakini ambalo nimekuwa karibu nalo sana imekuwa ni EAGT. Lakini kuna kanisa moja liko Pwani limenichangia kwa nadhiri, wameweka nadhiri na hatimaye wakachangia kanisa.
Kanisa linaitwaje?
Na kulingana na mipaka ya kanisa hilo naomba nisiweke nani ya Kwa sababu hawakutaka kuwekwa hadharani.
Okay.
Hao hawakutaka kuwekwa hadharani. Hawa nimewataja kwa sababu wao wamekuwa hawana tatizo. Lakini sio hilo tu, kanisa jingine ambalo liko hapa hapa Dar es Salaam, kanisa la mchungaji Tobias Visulo ambaye anatokea katika kanisa linaitwa Pentekoste Uzima katika Neno. Wamenichangia, unaweza kuona, na mengine mengine mengi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo huu ni mfano umemtolea wa dhehebu kuchangia dhehebu lingine.
Yes. Ndio.
Okay, nafikiri bwana Lodnard Sikaponda 3553 amesikia. Lakini sisi tulimjibu hoja ni pale Askofu Mzee Muhiche aliposema ameshangazwa na uchungaji na uchangiaji ule alioufananisha na kama uchangiaji wa vyama vya siasa. Alisema kwamba Chadema haiwezi kumchangia CCM, haiwezi kumchangia. Yaani kama vyama vya siasa haviwezi kuchangiana.
Kitu ambacho it's completely wrong kuifananisha kanisa na sura hiyo ya Chadema, kuifananisha.
Yes.
Kanisa wote ni kitu kimoja katika roho.
Sisi wote ni ndugu kabisa.
Wote ni ndugu, kwa sababu wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, Yohana 1:12.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Kama sisi ni watoto wa Mungu, haya kama alivyozungumza mwandishi, haya madhehebu sio ni mabasi tu ya kutupeleka, njia inakuwa ni moja ya kutupeleka mbingu, kwa sababu imani inakuwa ni moja. Kama sisi ni watoto wa baba mmoja, alafu huyu hawezi kumsaidia huyu, then we are not relatives. Sisi sio ndugu, we are not children of God. Sisi si watoto wa Mungu. Basi kama ndio hivyo, unachokishangaa nini?
Ndio.
Kanisa hili kuchangia kanisa hili nini wakati wote ni watoto wa Mungu?
Lazima tujiulize baba yetu ni nani huyu?
Baba yetu inaonekana sasa hapa kuna mmoja ni mtoto wa Mungu, kuna mmoja sio mtoto wa Mungu. Ndio tafsiri inayoonekana hapo.
Sasa katika comment hiyo hiyo, asante pastor.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Simon Njovu 586. Na amecomment hivi karibuni tu. Ngoja kwanza tuweke like kwenye comment yake, japokuwa sijajua nini ka comment. Anasema Askofu Magnus Muhiche alisema ukweli. Si haki kuchangisha fedha dhehebu ulilopo kwa lengo la kujenga kanisa ambalo una mpango wa kuhamia huko.
Kwa andiko gani sasa?
Huo ni ulaghai wa kawaida tu, na inawezekana baadhi ya washirika wa TAG Majumba Sita walikuwa wanajua mpango wa mchungaji Moses Magembe kuhamia kwenye kanisa hilo jipya. Mimi nashauri tu washirika na wapenzi wa kanisa la PCC wahubiri Injili ya Yesu bila kuwatajataja TAG. Hilo litawajengea heshima zaidi badala ya kulialia juu ya TAG.
Nimeeleza hapo nyuma.
Umemsikia vizuri lakini?
Nimemsikia vizuri.
Okay.
Nimeeleza huko nyuma. Washirika ni wa mchungaji. Hakuna dhambi yoyote aliyoifanya. Ukisema si halali kufanya hivyo, kwa andiko gani kwamba si halali? Utasema kwa katiba.
Anamaanisha labda kwa sababu alikuwa na commitment TAG wakati huo, alikuwa ni yuko chini ya TAG kwa commitment, na akawa na mpango wa siri wa kuhama TAG kwenda huko ambako yeye amepaita PCC, mi kanisa la mchungaji Magembe, silifahamu linavyoitwa, sijui kama unalifahamu jina lake.
Sawa. Sijalifahamu jina lake 100%.
Okay. Kwenda huko alikuwa anahamia huko, kwa mujibu wake anadai ni PCC. Kwamba mchungaji Magembe alikuwa na mpango wa siri. Kwa hiyo baadhi ya waumini wakajua hilo, na ndio hicho anachokisema sio sawa.
Ingawa mimi sikubali. Ingawa sio kila siri ni dhambi. Biblia inasema ni utukufu wa jambo kwa mfalme ni utukufu wa Mungu kwa, yes, kuficha jambo.
Ni utukufu wa Mungu.
Kwa hiyo sio kila siri ni dhambi.
Ndio.
Ziko siri nyingine ni faida, ni kwa utukufu wa Mungu vile vile. Point ni kwamba kuwachangisha sio dhambi, kuweka siri sio dhambi. Yaani hakuna andiko lolote linamhukumu aonekane ni mwenye dhambi. Yaani ukisema ni ulaghai, toa ushahidi. Tukisema ana commitment na TAG, kinini? Kibiblia au kikatiba? Ni kikatiba. Hiyo katiba inamfungaje kwenye neno? Ni muhimu tujue katiba zozote tunazoziweka hapa duniani, tunazoziandika za makanisa, sio kipimo cha kutuhukumu siku ya mwisho hata kidogo. Kipimo ni neno la Mungu, hili Biblia. Yesu alisema katika Yohana sura ya 12 mstari wa 48, neno lake ndilo litakalotuhukumu. Hatuhukumiwi siku ya mwisho kwa sababu nimesema mimi ni mchungaji wa TAG, basi TAG inaweza kaniambia kwamba huruhusi kwenda kuhubiri kanisa jingine. Inaweza kuniambia hivyo. Je, Biblia imesema hivyo? Kama Biblia inakataa, ninaruhusiwa kwenda kuhubiri kule, nitahesabika na makosa TAG, lakini mbele za Mungu ninatiki. Yuko mchungaji mmoja wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship ambaye aliniambia yeye mwenyewe, anaitwa Mchungaji Luta.
Ndio.
Mchungaji Luta anatokea Kondoa.
Ndio.
Huyu mchungaji moja ya vitu ambavyo aliniambia ni kwamba wachungaji wale wanazuiwa wasihubiri katika mitandao. Wanapotaka kwenda kuhubiri unatakiwa kuomba kibali, ni sawa. Unapoomba kibali sasa nimepewa mwaliko kwenda kuhubiri Canada. Maana yake sasa kibali ukipewa ndio ukahubiri. Kibali ukizuiwa usiende. Je, ni sahihi kwa mujibu wa Biblia? Sio sahihi. Kauli ya Yesu ndio mamlaka ya mwisho. Yesu amesema nini? Enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Hiko ndo kibali cha mwisho. Hakuna askofu yoyote ambaye anatakiwa kupingana na hili. Nimealikwa kwenda kuhubiri, natakiwa kwenda kuhubiri. Kama ni TAG sasa, commitment yoyote haipaswi kupingana na neno la Mungu. Je,
Kwa hiyo ni sawa, samahani Pastor, ni sawa na kusema hizi katiba za kanisa zinazoandaliwa zisiende kinyume na neno.
Isiende kinyume na neno.
Okay.
Lazima neno la Mungu liwe ndio mamlaka ya mwisho.
Kwa tafsiri hiyo, katiba nyingi za makanisa zinakiuka neno la Mungu.
Nyingi taa sana tu. Nyingi tu sana zinakiuka.
Na hiyo ni moja wa mbinu au mpango wa adui kupita.
Yes.
Maanake anapenya humo.
Anapenyeza humo, maana yake kanisa linaweza likaenda vyovyote tu ovyo ovyo hapo.
Yeah.
Yeah. Kwa nafikiri nimemjibu.
Nafikiri umemjibu.
Ndio.
Huyo ni alikuwa Bwana Simon Jove 586 ambaye aliongeza comment pamoja na mwenzie ambaye aliongeza comment kwa ndugu Leonard Sikaponda.
Ndio.
Then tunaye mtu anaitwa Marco Mgogosi 693 alisema TAG itaendelea kusitawi, mjue hilo. Alisema tu kwa kifupi TAG itaendelea kusitawi, mjue hilo. Mimi au sisi tukamjibu kwa maana ya watu wamjue Mungu. Nasi tunaliombea listawi zaidi ya kawaida. Ndiyo maana tunampongeza mtumishi wa Mungu Mchungaji Moses Magembe kwa kukemea na kulikumbusha kanisa la Mungu hasa TAG.
Likisikia aliyoyasema mtumishi wa Mungu litastawi zaidi.
Ndio.
Hiyo ni muhimu sana. Kwanza umezungumza vizuri. Likisikia yale maonyo. Jana nilikuwa nazungumza na mchungaji mmoja wa kanisa moja huko Pwani. Akawa ananiambia alikuwa anasali kwenye kanisa la mchungaji mmoja wa TAG hapa Mbagala, Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini katika hilo kanisa aliwahi kwenda mchungaji Magembe. Ameenda kufundisha neno, ananieleza habari za mchungaji Magembe.
Ndio.
Alipokuwa anahubiri lile neno, alipoondoka sasa, yeye huyu mchungaji sasa, wakati huu sio mchungaji, amekutana na mabinti ambao wametoka kwenye kanisa hilo alilotembelea mchungaji Magembe. Washirika hawa wanasema nini? Ndio nataka ujue, kwa sababu huyu mchungaji ananiambia hawa watu sio wasikivu, hawako tayari kusikia, wanajiona, wanajua. Kwa hiyo wale washirika wanasema hivi, huyu mchungaji Magembe anataka sisi tuokoke tena au sisi tumeshaokoka? Yaani lugha ile ilikuwa inaonesha kwamba hawako tayari kusikiliza kile. Yaani analeta mafundisho gani? Wanalaumu. Maana yangu ni nini? Kama hawataki kusikia kiroho, kanisa hili litadidimia mpaka mwisho, namba moja, ila kimwili litastawi kuliko kanisa lolote. Kwa sababu ndivyo ilivyokuwa hata Katoliki ilikuwa hivyo. Katika system zile za anguko au katika mifumo ya kikanisa au ngazi za kikanisa, Katoliki lipo kwenye ngazi ya 5 ambayo inaitwa ngazi ya anguko, ambalo kimwili limestawi kila mahali.
Okay.
Kila mahali. Kuna kanisa gani lilostawi kuliko Katoliki? Lina maeneo makubwa kuliko kanisa lolote. Limetapakaa kuliko mahali kokote. Limeenda hata katika nchi ambazo hata Ukristo haukubaliki kule, lakini kuna Katoliki utalikuta liko.
Ndio.
Lakini
Linaitwa kanisa mama hilo.
wanaliita hivi, ingawa kiukweli sio kanisa mama. Kwa hiyo kimwili linaweza kustawi sana, kiroho litadidimia mpaka mwisho. Kama Yesu kama Yesu katika Isaya alivyosema, utaangushwa Mpaka pande za mwisho za chini. Na kinachofanya uangushwe nini? Ni kiburi. Mtu ambaye anaonywa hataki kusikia, maana yake ana kiburi. Mtu mwenye kiburi lazima angushwe chini. Maandiko anasema katika Mithali sura ya 16, Mithali sura ya 16, andiko muhimu sana. Maandiko mawili ndio yasoma hapo. Mithali 16 mstari wa 30 na Mithali sura ya 15, samahani, Mithali 15:33. Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima.